KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wakishua, mimi ni ule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake, na leo niko na moja kati ya kipindi ambacho ni kipindi pendwa sana kutoka kwenu na kutoka kwangu pia kama Kasaco, ni Zilizobamba wiki hii hapa. Ni moja kati ya vitu ambavyo tunakuja kujuza kile kilichotokea ama kilichobamba kwenye wiki nzima, na tuliona sio poa tukimwacha Director Spy alivyobamba wiki hii hapa. Kulikuwa na mambo mengi kama wao kuyaona, labda wengi waliyaona yaliyomfanya aongeleke sana kutokana na kitu alichokifanya. Utakuja kukijua, nitakujuza pia. Nianze kwanza huku kwa Spy, alafu mengine ataenda. Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sheikh, ni mwezi mtukufu, umejiandaje labda kwa upande wako?
Mimi naogopa sana kufanya zambi, maana huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Kosi ni watulivu. Pia saumu inatusumbua sana hata tukiwa kazini. Tunakuwa na uchovu sana wa saumu.
Ndio.
Yeah.
Sheikh, unajikinga je sasa na hizi zambi sasa za uko location eh?
Ndio. Zambi najikinga nazo kwanza, si unajua itakiwi hata watu wa kike kike kuwashikashika kuwasogelea.
Yes.
Pia masuala ya kula hivyo yanakaa mbali mpaka mida jioni, mida ya futuru na mimi naenda kufuturu basi.
Ndio.
Yeah.
Unapingana na wale ambao wanasema ukiwa kwenye mwezi mtukufu hutakiwi kujishughulisha na hizi kazi za mikono kwa kuwa zinaharibu siku, yani swaumu hizi.
Aziharibu siku, napingana nao wao, hao ni wavivu wa kufanya kazi.
Yes. Ndio. Wanasema labda ukitamani tu unakuwa umeharibu swaumu, Sheikh.
Amna, kufanya ndo kuharibu, lakini kutamani haiharibu swaumu shehe.
Yes. Ndio.
Yeah.
Ndio Sheikh, na mkiwepo sasa kule ma video vixen wanakuwa kwenye vichupi nini na vitu kama hivyo, haviwezi vikaharibu swaumu hivi?
Nikifanya nao vitu tofauti ndo inaharibu swaumu shehe.
Kuwaweka vile kwenye ile hali haijaharibu.
Ndo kwa maana niko na Shehe Doni pale, niko na Shehe Alibule, wao ndo wanafanya kazi zote hizo, mimi nakuwa pale natizama tu.
Yeah.
Yeah.
Okay, vizuri sana Sheikh. Na kilichotusababisha sisi tuone umebamba wiki hii hapa ni ile wewe director mmoja kuchukua ngoma ambazo zimetrend wiki yote hii hapa, tukasema hapana, umetrend sana wewe, sio wale ambao wamefanya zile ngoma, kwa kuwa director mmoja amefanya Mke Wangu ya Bwana Wangu, director mmoja amefanya Maadui Remix, afu zimechukua wiki yote hizi zinazungumziwa. Nini siri ya mafanikio ya hizi ngoma mbili kutoka kwako?
Nafikiri tu ni ujuzi wetu ambao tumejiongezea, ubunifu, creativity zimekuwa nyingi.
Ndio.
Pia tunazidi kuboresha kazi tu, na ndio kwa maana watu wanazidi kuja kufanya kazi na sisi na tunazidi kung'aa yani katika mazingira yetu.
Ndio.
Yeah.
Comment gani zilimuhusu sana Director Spy kwenye ngoma ya Bwana Wangu?
Comment zilikuwa ni nyingi, kazi kubwa, hongera, mmefanya kazi nzuri.
Ndio.
Comment zilikuwa nyingi tu, tumepongezwa. Yeah, kwa sababu watu wakimagine ndo kazi ya kwanza mimi nafanya na Dogo Zuu ambayo ni ya yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa zile ambazo ashawahi kufanya na ambao mimi nimemfanyia kidogo kulikuwa kuna tofauti. Ya, kwa comment zilikuwa nyingi tu.
Ndio.
Yeah.
Pia Maadui Remix, hii ngoma uliitabiria mwanzoni kwamba ita trend tu, na hii ilikuwaje sasa na yale matarajio ulianzia kuyatabiri na haya yameenda vile ulivyokuwa unataka ama vipi?
Ya, kwanza mimi nafikiri kwenye Maadui ambao ni OG nilidai kwamba niliposti nikasema isipo trend mimi naacha kazi. Na kweli ngoma ikajika trend kwa sababu Kizoboy alikaa kama chini miezi 4 5 afanye kazi.
Yes. Yeah.
Alikuwa anaandaa kazi ya Maadui na akaitoa na ikafanya vizuri. Pia remix pia imefanya vizuri zaidi kwa sababu mpaka sasa hivi na 2 days ina K12.
Yes.
Ya, katika mazingira yetu ni mapokezi mazuri tena makubwa, kwa lazima tumpe hongera zake.
Ndio.
Yeah.
Nimekutana na moja kati ya comment zinamuongelea vibaya Kizoboy kwamba amefanya tu ngoma moja na yani ni wasanii wa ngoma moja, kwamba atoe na nyingine tuone kama ita trend hivyo. Ulikuwa na lipi la kuizungumzia hii comment?
Nafikiri ngoma kubwa ndio inafanywaga hivyo.
Yes.
Maana ukiangalia hata SK alifanya remix ya nafikiri kama remix 12 na wasanii tofauti tofauti.
Yes.
Na sio huyo tu, hata Harmonize Bedroom alifanya na wasanii wengi wengi tu ngoma moja. Kontawa alifanya na Neo Mitego akafanya na Harmonize. Kwa hiyo nafikiri ngoma kama ni kubwa inage inambidi mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna cha ajabu hapo mtu akisema hivyo.
Ndio.
Yeah.
Mtu anashikilia anasema kwamba mtu huyu wewe umeshikilia kwa ngoma kamoja, yani idea ni hiyo, hauna idea zingine zaidi ya hizo. Fanya nyingine tuone kama utatoboa itakuwa kama hii.
Na huyo ambaye anaongea hivyo na huyo ambaye anaongea hivyo naye kwanza afanye moja Na yeye ndo aishikilie hiyo moja, alafu naye tuone kama atafanyeje.
Yaani kama amebahatisha hivi. Ndiyo.
Na yeye afanye kama Obio kwanza hiyo moja, na yeye ashikilie kwanza hiyo moja kwa tumuone kama atafika wapi.
Ndiyo. Okay, nisikuchoshe sana Sheikh, Swaumu inabana sana na nikurudishe kwanza kwa ngoma ambazo zimebamba wiki hii. Nianze kukuambia ngoma ambazo zimebamba, na kawaida yetu tunaanzaga kwenye ngoma ya mwisho inakuja mpaka ngoma ya kwanza, ambayo ngoma ya mwisho ni ngoma ya leo tunakuwa na ngoma 15 ambazo ngoma ya 15 ni Bad Nation, ambayo Bad Nation Music inaitwa I Miss You. Hii imeachiwa March 16, 2024, mpaka muda huu ina like 16 na viewers zipo 73. Na hii ngoma ya 14 ni ya Watulize Power, inasema Tusome, ambayo ina like 42. Imeachiwa March 17, 2024, mpaka muda huu ina viewers 176. Ngoma ya 14, hii ngoma ya sorry, ngoma ya 13 ni ngoma ya Badi featuring Madam Teddy ambayo ni Dear X. Imeachiwa March 11, 2024, mpaka muda huu ina like 26 na viewers 196. Ngoma ya 12 ni ngoma ya Eric Tokos featuring Mr. T ambayo ni I Love You. Hii ngoma imeachiwa March 11, 2024, mpaka muda huu ina like 33 na viewers ni 211. Ngoma yetu ya 10 ni ngoma ya Pap Nodadi ambayo ni Distance, ambayo iliachiwa March 11, 2024 na mpaka muda huu ina like 97 na viewers ni 455. Na ngoma ya ngapi? Ngoma ya 14, ngoma ya sorry, nimesahau ngoma ya 11 ambayo ni ngoma ya Andrew Friend Boy ambayo hii inaitwa Mituringa. Hii ngoma ni ya Friend Boy featuring The Wolf ambayo ni inaitwa Mituringa ambayo iliachiwa March 16, 2024, mpaka muda huu ina like 117 na viewers ni 382. Ngoma ya tisa ni New Level Stars featuring Frank Show ambayo ni Wanje, imeachiwa March 15, 2024, mpaka muda huu ina like 162 na viewers 639. Nikulete mpaka kwenye ngoma ya nane. Ngoma ya nane ni ngoma ya Black Stars ambayo ni Minere. Imeachiwa March 16, 2024 na mpaka muda huu ina like 47 na viewers ni 684. Namba ya saba ni ngoma ya Special Boy Maokoto ambayo iliachiwa March 15, 2024. Pia mpaka muda huu ina like 253 na viewers ni K1.5. Ngoma ya sita ni ya Simon Keke ambayo ni featuring Follow Maasa ambayo iliachiwa March 12, 2024 na mpaka muda huu ina like 247 na viewers ni K1.6. Ni kuache kwenye ngoma ya tano, pia tutakuja kumalizia ngoma zinazofuata ni QSB for Life ambayo ni Pole, iliachiwa March 16, 2024 na mpaka muda huu ina like 114 na viewers ni K1.6. Nikurudishe kwako Director Spy ambaye tulifanya mengi sana na atakuja kujuza tena pia ambayo yanaendelea. Ni kwamba tumeongea mengi sana na tuliongelea ngoma ambazo zimekufanya uwepo kwenye kipindi chetu cha Zilizobamba wiki hii hapa. Ni kipi ambacho kilikupa moyo sasa kwenye comment zetu za zile ngoma zote mbili?
Kwanza pongezi ni nyingi sana.
Yes.
Ya hongera.
Yeah.
Unazidi kukua, unazidi kuwa na mabadiliko, creativity kubwa.
Yeah. Ndio.
Ya kwa nafikiri comment kama hizo zinazidi kunipa moyo ili nizidi kufocus kwenye kazi yangu.
Ndio.
Yeah.
Ngoma yetu ile ya Kizoboy tuirudie hapa, tulikuwa tunaiita jina fulani hivi ambayo kidogo nilikuwa ni sikuelewa.
Tulikuwa tunaita Bongo Gospel Naija.
Yes.
Yeah.
Bongo Gospel Niger. Lakini pale tulikutana na watu wengi waliipinga sana, yani kwamba haiwezi kuwa hiyo ngoma, inatakiwa iwe kwenye muondoko mmoja.
Ngoma ipo kwenye mwondoko mmoja, lakini kuna watu ambao ni wa rika tofauti tofauti.
Yes.
Yeah, kuna mtu wa gospel yuko ndani, pia kuna mtu ambaye anapita misili ya Kinaija yuko ndani, na yeye Obi anapita misili ya Kibongo Flava.
Yes.
Kwa hiyo ndio kama tumeita hivyo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Comment zilikuwa ni zipi sasa kwa upande wako? Kutokana na watu walitegemea kuja kuwa kubwa na kweli imekuwa kubwa. Kwa upande wako ulikuwa na lipi la kuambia kwamba kuwadhibitisha kwamba nilichokisema?
Yeah, nafikiri nilichokisema kimetokea, na mimi nikisema kitu hivyo ujue hicho kitu nitakikalia chini kwa udi na uvumba ili kije kuwa kikubwa. Na mimi naweza nikasema tu nazidi kuwashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport mpaka muda huu, kazi zetu zinakuwa zinazidi kufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na nikujuze tu wewe ambaye unatuangalia kupitia kipindi chako cha Zilizobamba muda huu, nikwambie kwamba wiki hii ilikuwa na mambo mengi sana ambako Spy alitrend kiivo, ngoma zilitrend kiivo kama nilivyoshakwambia hapo, lakini pia hii ilionekana moja kati ya wasanii ambao walikuwa ni makomedian wa hapa nyumbani, Andrew Friend Boy kuachia nafasi na kwenda huko mambele ambako watu wengine wanaenda. Wiki hii hapa ambako ilikuwa na kimbembe kikubwa, All Stars ilifanyika na vitu kama hivyo. Yes, na ni Spy, kuna vitu ambavyo tunakuwa hatuelewi kwenye brand yako labda. Mpaka muda huu tunaona kunakuwa na mabadiliko mengi sana, labda video director na vitu kama hivyo, shooter, location manager na vitu kama hivyo. Kwenye Maadui kulikuwa na utofauti pale.
Utofauti upi huo?
Location manager tukuelewa na vitu kama hivyo. Sasa tukuelewa hii ilienda endaje hii hapa ambayo tunazoea location manager mara nyingi tunamuona Ali pale, director tunamuona Spy, kuna mashuta wanabadilikaga muda fulani, Zedoni nini na nini, lakini sasa kwa leo tuliona utofauti.
Yeah, nafikiri kwenye hii hapa walihusika sana Doni na Ali kuishuti, pia wakamix, kwa mimi nikafanya tu final editing.
Yes. Yes.
Na location manager alikuwa ni Chesi Kiburuge, kwa sababu ni mtu ambaye naweza nikasema kwa sasa hivi tunashirikiana kwa baadhi ya mambo, na pia ule pale ambaye tulifanya naye alikuwa ni msanii wake.
Location manager. Yes. Ndio.
Kwa hiyo ikawa tukaona si mbaya tumshirikishe kwenye mzunguko mzima wa hii kazi.
Ndio.
Yeah, ndio kwa maana mlimuona pale.
Ndio.
Yeah.
Inakuwaje? Na mimi naweza kuwa na msanii kabisa nikammanage, haina gharama kubwa sana hii. Maana naona ma director watu binafsi wanakuwa na manage wasanii.
Inategemea na wewe umejipangaje tu, kwa sababu unajua kumanage mtu ni moyo bro. Sio kama unatoa hela afu unakuwa unaingiza hela.
Yeah.
Imagine kama sisi ndo tunafungua account ndo bado ni mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo tunatoa hela tu kwa sababu ya tunapenda tuwasupport, tuwasaidie, tuwafikishe sehemu.
Ndio.
Yeah.
Okay, Director Spy, unapenda zile skendo za mapenzi mapenzi nini na vitu kama hivyo?
Hapana, maana mimi nina mke na familia yangu ambayo naitegemea. Sasa nikianza skendo kama hizo zitakuwa ni picha mbaya hata kwa familia.
Ndio.
Yeah, mimi mtu ambaye nategemewa na familia bro.
Ndio.
Yeah.
Na kuna baadhi ya caption tunakutana nazo, Spy anapendana na huyu mara na huyu, watu wengi sana. Ile unakuwa unaichukuliaje kwa upande wako?
Anakuwa anachukua kawaida tu kwa sababu mimi ni mtu ambaye kidogo ni famous. Kwa watu wanaweza wakatumia jina langu kwa kupata content.
Yes. Yes.
Ya kwa nakuwa ni vitu vya kawaida tu kwa sababu sanaa inaruhusu tu kufanya hivyo, yani kawaida kwenye sanaa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Spy ni mtu ambaye ni mkweli mkweli afu mpole mpole sana.
Mpole sana lakini ukinizingua na kuzingua, ndio kwa maana niliitwa mkorofi.
Okay.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Umetuambia ndio maana umeitwa mkorofi, mtu akikuzingua ulizinguana na Nyago, lakini hivyo tena. Tumeona ngoma sasa.
Yeah, tumeona ngoma nafikiri tumerudi.
Yeah.
Na mwaka huu taji tuko nalo mikononi sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo liwalo na liwe, kija vya kuja tunapita navyo.
Ndio. Okay, vizuri sana. Baada ya ukorofi wa wewe na Nyago mmerudiana. Nyago alikuwa ameshakuwa na brandi zake ambazo amezimiliki, vile vifaa na nini nini vilirudishwa kwako ili kuendelea na kazi ama vile aliweka ndani?
Mimi nina vifaa vyangu bro.
Yes.
Ukinihitaji tufanye kazi, nitakuja mimi kama mimi. Tunaingia mwafaka, tunafikiana, tutakuwa tunafanyaje kwenye malipo.
Yeah.
Masuala ya kuletea mimi vifaa vyako nifanye navyo kazi, ni sawa tu na bure kwa sababu nitafanya navyo kazi lakini utanilipa vile vile.
Ndio.
Sasa mimi sipendagi sana sana kufanya kazi na vifaa vya mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na vifaa vyangu. Kwa hiyo kama kuna unanihitaji mimi tutafika pale tunaongea, tutalipanaje basi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo Spy anajali hela, ajali utu.
Kwa mimi ndo mtu wa kwanza ambaye najali utu katika mazingira yetu, kwa sababu nisha support watu wengi sana.
Yes.
Nishasaidia watu wengi sana.
Ndio.
Najitoa kwa kupusha watu wengi sana, lakini japokuwa mwisho wa siku unaweza kumsaidia mtu, mwisho wa siku ikaja kuwa shukrani za punda ni mateke.
Mateke.
Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vinatufanya sisi tushindwe tena kusupport watu wengine.
Ndio. Okay, na tulisema Spy alisema kwamba ukimzingua na kuzingua, na ukorofi ulianzia kwa Nyago, na pia mmemalizana, mmeelewana kama ndugu ulivyotuambia awali hapo. Ushawahi kutuambia kwamba ni kama ndugu, kwamba watu wanasema wanakakaulika kwamba ndugu wakigombana chukua jembe ukalime, ndio ilifanyika hapo.
Ndio.
Okay, vizuri sana Spy, na turudi tena kidogo kuwajuza mashabiki zetu kile ambacho kinaendelea. Ni wajuze hizi ngoma nne ambazo zilikuwa zimebaki kwenye zilizobamba wiki hii hapa, ambayo ngoma ya nne ni ngoma ya Sadi Brown ambayo ni ya Ashanti. Hii ngoma imeachiwa March 16, 2024, ambayo mpaka muda huu ina like 339 na viewers ni K1.9. Pia ngoma ya tatu ni ya Wanyaturu Kwaya ambayo ilikuwa na All Stars ndani yake, ambayo ni Lokendo Lwangene Friend Boy, ambayo iliachiwa March, iliachiwa jana, ambayo mpaka muda huu ina like 308 na viewers ni K2. Namba ya pili ni ngoma ya Dogozu Bwanangu ambayo ilitusababisha kabisa tumuone Spy kwenye namba mbili zote za wiki hii hapa. Zilionekana ni director mmoja ambaye kidogo alizungumziwa kiukubwa. Na Dogo Zuu Bwanangu iliachiwa March 15, 2024, ambayo mpaka muda huu ina like 672 na viewers ni K7.4. Na ngoma ya kwanza ni ngoma ya Kizo Boy Obio featuring Gaspar featuring Feza Kashindi ambayo ni Maadui Remix, iliachiwa March 15, 2024, mpaka muda huu ina K1.3 ya like na K1 na K11.2 ya viewers. Nafikiri umeangalia na umeona vitu vingi sana, lakini hizi ndo ngoma ambazo ziliachiwa wiki hii ambazo zilikuwa ni ngoma nyingi sana, ni ngoma 15, lakini ngoma mbili zilidirectiwa na Mr. Spy, na tumepiga naye story, tumeongea mambo mengi ambayo kidogo kwa upande wako utakuwa umefanya vitu vingi sana. Tusimchoshe sana shehe huyu na swaumu hii sije kamkaba, tumalizie tu kipindi chetu, na nafikiri tumeshawajuza mambo mengi sana, tumewaambia video zote na zilizobamba zote ambazo zimeua sana. Shehe, labda kwa kumalizia, swaumu ni kali shehe, unajua jua hili ni kali pia, tumalizie nini ambacho uko nacho cha kuambia mashabiki zetu kupitia Kasaco TV leo?
Mimi nazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazidi kutufuatilia, wazidi kutusapoti.
Yes.
Hizi ndo kazi zetu ambazo tunazifanya za kila siku. Kwa support yao ni muhimu sana kwetu.
Ndio.
Wasitutupilie.
Ndio.
Yeah.
Endapo Spy atakosa support ya watu, nini kinatokea labda?
Unajua bila watu hatuwezi tukafanya, maana siwezi nikawa najishuti mimi mwenyewe, najilipa, najiposti, no. Kwa hiyo lazima mtu aje, namfanyia kazi, ananilipa na yeye anaenda anafanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo tunasapotiana sisi kwa sisi.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana Mr. Spy director, na moja kati ya madirector ambao wanasemekanaga ni wakorofi pia yumo na alijipanga hivyo, sio kwamba alipangwa na mtu. Niseme kwamba asante kwa wewe ambaye umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka muda huu hapa, ambako kwenye kipindi chetu cha Zilizobamba tulikuwa naye director Spy kama mwakilishi wa kipindi hichi, kwa kuwa yeye ametrend na ngoma zake mbili zote alizodirect zimetoka siku moja na zimebamba wiki nzima hii hapa. Niseme asante kwa aliye nyuma ya kamera. Huyu ni moja kati ya watu ambao wananifanya sana nionekane na wanapenda kila siku maendeleo yangu, ni mjomba wangu. Nikisema mjomba, watu ambao mnanizunguka mnaelewa mjomba ni nani, na niseme sitaki kuwa namtajataja majina kwa sababu mnakuja kuniibia mtu ambaye ananifanya nionekane ni trend na nionekane na fanya kazi bora. Mjomba, shout out kwako sana, na niseme tu asante kwa wewe ambaye kidogo unatufuatilia na una comment kwenye video zetu, na tuendelee hivyo hivyo na tukutane kwenye kipindi kijacho. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.